ACT Wazalendo, bado bado bado, salamu hazijafika kwa majirani. ACT Wazalendo, ACT Wazalendo, shusha tanga, safari safari safari. Asanteni sana ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo upande wa Zanzibar, ndugu makamu mwenyekiti upande wa Zanzibar, ndugu naibu katibu mkuu, ndugu viongozi wa kamati kuu na halmashauri kuu, meza kubwa, wanachama wenzangu, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Asalamu alaikum. Nichukue fursa hii kuwakaribisha katika mkutano wetu huu adhimu tunaofanya leo hapa katika jimbo la Chumbuni, uwanja wa VIP Karakana. Ndugu makamu mwenyekiti ambaye ndio mgeni rasmi wa mkutano wetu huu, kabla sijamwita mwenyekiti wetu wa jimbo kuja kutufungulia mkutano huu, na salamu chache kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Ndugu makamu mwenyekiti, tumekuwa tunajiuliza Wazanzibari kwa haya yanayoendelea, na swala kubwa ambalo leo nitaomba Wazanzibari sote tukiondoka bila kujali itikadi zetu za chama, tuende tukatafakari tukijiuliza, ni nani aliyesalama chini ya utawala wa CCM? Nani aliyesalama chini ya utawala wa CCM? Ndugu zangu wa Zanzibar, tukitazama historia tangu marehemu Mzee Abedi Amani Karume, Mungu amsamehe makosa yake huko alipo, pamoja na mambo mengine yote, lakini alipotanabahi, alipoona vizazi vyake, alipoona nchi yake inakwenda kudamirishwa, alisimama kidete kuitetea Zanzibar. Lakini yeye baada ya kuona hayo na kuyasimamia, yakamfika yaliyomfika, hakuwa salama. Marehemu Mungu amrahamu alipo, Aboud Jumbe alikwenda kufanya kosa ambalo baadaye alijutia, kukiondosha chama cha kizalendo ndani ya visiwa vya Zanzibar, ASP Afro Shirazi. Baada ya kutanabahi hayo, alipoanza tu kunyanyua msuli wake kuitetea Zanzibar, naye akapata, hakuwa salama. Marhum Mungu amrahamu Al-Hakir Maalim Seif Sharif Hamadi, yalipokuwa yanatokea wazi wazi yanayodhihirisha kwamba Zanzibar na vizazi vyake vinakwenda kudamirishwa, aliposimama kidete naye akapata, hakuwa salama. Mashehe wetu wa mcho, nyote mashahidi mnakumbuka, walifika kudhalilishwa utu wao kwa sababu moja tu ya kuitetea Zanzibar na vizazi vyake vya Zanzibar, wakapata, hawakuwa salama. Nani aliyesalama Zanzibar chini ya utawala wa CCM? Nani aliyesalama? Cha kusikitisha sasa, na hapa ndipo ambapo nawaomba ndugu zetu wa Zanzibar ambao bado wapo katika chama kandamizi cha CCM wajitafakari katika hili. Ikiwa mtoto wa muasisi wa mapinduzi ya nchi hii amepata hakuwa salama, wewe mwanachumbuni Mzanzibari wa Pakabiti Hatibu tu hivi kawaida upo salama? Sote Wanazanzibari ni sawa, Kama ni sawa, huwa tunatetea nchi yetu, tunatetea maslahi ya vizazi vyetu. Sura ya 3 ibara ya 18 katiba ya Zanzibar imempa ruksa Mzanzibari kutoa maoni yake. Ali Karume katoa maoni yake, kapata, hakuwa salama. Lakini kama haitoshi, kada wa CCM aliyekubuhu Mzee Baraka Shamte naye alitoa maoni yake hadharani, kafanyaje? Kapata, hakuwa salama. Nani aliye salama Zanzibar chini ya utawala wa madhalimu CCM? Yupo aliye salama? Yupo aliye salama? Ili tuwe salama ndani ya Zanzibar, lazima tushirikiane Wazanzibari kuiondosha CCM madarakani, tukiweke chama cha ACT Wazalendo chini ya majemedari wetu hawa, ili Wazanzibari wote wawe sawa, wazingatiwe utu wao, ulindwe hadhi yao, na Zanzibar iwe katika raha na furaha, sisi pamoja na vizazi vyetu. Sawa sawa. Sawa sawa. Asanteni sana na washukuru kwa salamu zangu hizo chache, na waomba wana CCM wakae wakajitafakari, wajiulize nani aliye salama chini ya utawala wa CCM.